Baada tu ya speculation pale katika social media kuhusiana tu na kifo cha mchezaji Ezakiel Otuoma ambaye pia alikuwa tu mchezaji wa FC Leopard ambaye pia ashawahi kuchezea Mathare United. Kumbuka Ezakiel Otuoma ameweza tu kuweza kutrend pale katika social media so tu baada tu ya kifo chake, na kabla tu ya kifo chake pia watu wengi tu zaidi walikuwa wanaendelea kumsupport pale katika social media kupitia tu mke wake ambaye pia ameweza kumshikilia kwa muda mrefu sana, Rachel Otuoma ambaye pia alikuwa anamsupport na ni mtu ambaye pia ameweza kumshikilia kwa muda mrefu zaidi, na ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kumcongratulate pale katika social media mpaka tu safari ya mwisho ya Ezakiel Otuoma. Kuna allegation ambazo pia zilikuwa zimetolewa tu pale katika social media kuhusiana na kifo chake. Baadhi ya TikTokers walikuwa wanatoa allegation ambazo pia zilikuwa very sensitive zaidi, allegations ambazo pia ziliweza kuzua reaction nyingi pale katika social media baada tu ya mmoja wa TikTokers ambaye pia anajulikana kama Cindy kuweza claim kwamba Otuoma aliweza kuuliwa na alikuwa katika hiyo scene wakati ambao pia Otuoma tu alikuwa anafariki, kitu ambacho pia kimeweza kukua force familia kuweza kufanya postmortem na kuweza ku come out na clear evidence ama kitu ambacho pia kiliweza kufanyika na kuliko kuweza kupatia na blame games ambazo pia hazi make sense kabisa pale katika social media na kuhakikisha tu ya kwamba ama kuweza confirm kwamba Otuoma tu hakuweza kuuliwa na kitu chochote kabisa kwa baada tu ya TikTokers fulani kuweza kuclaim kwamba aliweza kuuliwa, na ni issue ambayo pia familia imeweza tu kuweka things clear, wakiomba tu mashabiki zake ambao pia walikuwa wanamsupport na pia TikTokers ambao pia walikuwa wanamsupport waendelee kumshikilia kwa sababu hakuna kitu kama hicho ambacho pia kiliweza kufanyika kulingana tu na taarifa ambayo pia imeweza kutoka tu ya postmortem baada tu ya baadhi TikTokers kujaribu kuweza kuleta siasa katika hiyo issue nzima ya Ezakiel Otuoma ambaye pia aliweza kupass hivi tu majuzi, ambaye pia mazishi yake itakuwa inafanyika next year January, ambayo pia ni date 11 kulingana tu na taarifa ambayo pia familia yake tu imeweza kuweka pale katika social media ikisema tu ya kwamba Otuoma tu aliweza kufariki kwa njia ambayo pia ya sahihi, na kwa sababu tu watu wengi tu zaidi walikuwa wanafahamu kwamba alikuwa anaugua na wamwache tu aweze kupumzika. Na pia sisi katika Udaku 254 tunasema tu pole sana kwa Rachel Otuoma ambaye pia aliweza kumshikilia aliyekuwa mchezaji hapa nchini Kenya, ambaye pia watu wengi tu zaidi wameendelea tu kuweza kumcongratulate pale katika social media. Tunasema tu pole kwa Rachel Otuoma na pia kwa familia ya Ezakiel Otuoma kwa kuweza kumpoteza mtu ambaye pia walikuwa tu wanamuenzi zaidi. Tutaendelea kupata tu full details kulingana na kila kitu ambacho pia kinaendelea kutokana na issue nzima ambayo pia ina surround mazishi ya Ezakiel Otuoma, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili tukupatie story ambazo zina
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.